Juni 16 mwaka 1944 alifariki dunia kijana mdogo mwenye asili ya Kiafrika nchini Marekani, George Stinney Jr. Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 14. Alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1929. Stinney Jr. alihukumiwa kifo kwa kupigwa shoti ya umeme kwa kosa la kuwaua watoto wawili wa kizungu wenye umri wa miaka 7 na mwingine miaka 11. Miaka 70 baadaye ilibainika kwamba Stinney Jr. alihukumiwa kimakosa kwa kosa ambalo hakulifanya. Saa 1:30 asubuhi ya Juni 16 mwaka 1944, Stinney Jr., mfungwa mwenye namba 260, akiwa amevalia mavazi ya wafungwa wa jela ya Columbia huko South Carolina, alisindikizwa na askari jela hadi kwenye jengo dogo la matofali maalum kwa ajili ya kutekeleza hukumu ya kifo. Wakati hayo yote yakitokea, Stinney Jr. alikuwa ameshikilia Biblia yake, kwani hapo kabla alikuwa ni mshirika wa kanisa la Green Hill Missionary Baptist. Mbele ya hadhira ya watu takribani 50 wakiwemo wazazi wa watoto waliouawa, aliulizwa Stinney Jr. kuwa ana neno lolote la mwisho. Mtoto yule ambaye alikuwa ana uzito wa kilo 43 alisikika akisema "No sir." Akaulizwa tena, kuna lolote unalotaka kusema kuhusu mauaji haya? Akajibu, "No sir." Kofia ya umeme yenye volti 2400 ilivikwa kichwani mwake. Macho yake yalikuwa yakishuhudia hatua zote hizo, huku mate yakimtoka mtoto Stinney Jr. Ikafuatiwa na shoti ya umeme wa volti 1400, kisha volti nyingine ya 500 katika sehemu aliyokuwa amekalia. Hapo ndipo habari ya Stinney Jr. ilipoishia. Dakika 3 na sekunde 45 wahudumu walifika na kuondoa mwili wa Stinney Jr. Mashuhuda kutoka Alcolu na Manning walirudi nyumbani kusimulia walichokishuhudia. Hata hivyo, mwaka 2004 uchunguzi ulianza tena kuhusu kesi ya Stinney. Baadhi ya watu wa chuo kikuu cha sheria cha Northeastern walianza upya kuitazama kesi hiyo. Hatimaye mwaka 2014, ikiwa ni miaka 70 baadaye, mahakama ilisema namna mashtaka yake yalivyoendeshwa hayakufuata misingi ya haki ya uendeshaji wa shtaka hilo. Uchunguzi uligundua kuwa wale watoto waliuliwa kwa kupigwa na kitu kizito chenye uzito mkubwa ambacho mtu mwenye miaka ya Stinney Jr. asingeweza kukinyanyua. Tukio lenyewe lilikuwa hivi. Baada ya kutoka shule Machi 24 mwaka 1944, wasichana wadogo wawili wenye asili ya kizungu huko Alcolu, South Carolina, walikuwa wakicheza nje ya kiwanda cha mbao ambako wazazi wao walikuwa wakifanya kazi. Watoto hao walikuwa wakichezea baiskeli na mipango ya kwenda kutafuta matunda na maua mazuri. Watoto hao, Betty June Binnicker na aliyekuwa na umri wa miaka 11 alikuwa akifuata reli akiwa na rafiki yake mwenye umri wa miaka 7 Mary Emma Thames. Baada ya kupita kiwanda cha mbao walikutana na watoto wawili wenye asili ya Kiafrika, George Stinney Jr. aliyekuwa darasa la 7 na mdogo wake Amy ambaye walikuwa wakichunga ng'ombe. Kifupi ni kwamba walikuwa ni majirani na walikuwa na mazoea ya kucheza pamoja. Hukumu ya Stinney Jr. inasalia kuwa hukumu ya binadamu mdogo zaidi duniani katika karne ya 20 kuwahi kuhukumiwa kifo akiwa na umri wa miaka 14. Inadaiwa wakati huo mahakama na jeshi la polisi wote walikuwa ni wazungu kutokana na ubaguzi dhidi ya watu weusi. Miili ya watoto hao ilipatikana pori moja lililokuwa likimilikiwa na Marekani mweupe sio mbali sana na George Stinney Jr. alishutumiwa kwa mauaji hayo. Kesi yake ilidumu kwa saa 2 baada ya kutiwa mikononi mwa polisi na kupelekwa mahakamani kwa kushtakiwa muda huo huo na kuhukumiwa George alipelekwa gereza la mbali yapata kilomita 80 toka mji aliyokuwa akiishi, yani mji wa Alcolu huko South Carolina. Wakati akisubiri siku ya kifo chake, hakuwaona wazazi wake wala mwanasheria, na muda wote alionekana akiwa ameshika.